Bora wapi? Bora wapi? Oh.
Kwanza bwana wewe, afadhali nimekukuta. Maana kila siku mimi naona humu ndani mambo siyaelewi. Unaondoka bwana wewe, uniachie hata hela ya kula mchana. Na mimi nishachoka kula kwenye biashara yangu. Nipe hela.
Posa. Sasa kuna maana gani wewe kufanya kazi? Eh? Maisha sasa hivi ni kusaidiana. Yaani mimi napaswa nikusaidie na wewe unapaswa unisaidie. Lakini wewe pesa yako haitumiki. Wewe unaelemea upande mmoja. Ndio nini sasa?
Kilichonitoa kwenye biashara yangu, nimewaacha wateja kuwahudumia kwa ajili ya lengo unipatie hela. Sitaki kingine chochote. Tena usinichanganye Butua.
Sasa na mimi ndo naenda ofisini, sina hela. Ngoja nikatafute nikupe wewe hela ya kula.
Ah, wewe ongea unavyoongea. Unajua unachoniletea wewe mazoea?
Sasa sina hela.
Nipe hela.
Hebu bwana, mimi sina hela. Post, post. Hebu niache bwana.
Nani sijui ananiharibia mimi pozi.
Bora wapi? Kueleza majirani, kukaa nayo chumbani. Bora wapi?
Sina taarifa nyingine yoyote mpya kukupa. Ninachoomba mimi ni hela yangu. Sitaki ifike pahala mimi na wewe tukakorofishana.
Ayman. Haya mambo tulishazungumza toka ofisini, eh? Sio ungwana kuyaleta nyumbani. Tulishayaongea. Kuna haja gani sasa kuyaleta hapa nyumbani?
Butua, ofisini utaniletea mambo yale yale ya kwamba una hela toka jana. Nimekuja huko nyumbani kwako ili unipe hata nusu ya hiyo hela. Mimi nina shida. Kwa nini unashinda? Ah, shemeji.
Ah, shemeji. Ndio nini hivyo juu juu unashindwa hata kuingia ndani? Karibu.
Asante sana shemeji. Ni kweli imekuwa ghafla sana. Tumepata oda toka jana, nimepigiwa simu. Sasa nimekuja kumfuata ndugu yangu tuwai kazini. Unajua kazi zetu tena.
Sasa mume wangu hilo nalo jambo la kuchelewa. Hebu fanya haraka bwana uende.
Sawa.
Ah, bwana shemeji. Basi nimekuja niwaache bwana.
Haya.
Bwana zingatia ndugu yangu.
Haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Hivi unavyofikiria mimi nina akili ndogo eh? Au unaniona mtoto kana kwamba mlichokuwa mnaongea hapa mimi sijakisikia? Hivi hayo madeni unayokopa wewe hizo hela unapeleka wapi? Maana hiko ndio kitu ambacho mimi kinanichanganya kila siku. Nasikia tu huyu anandai, huyu anakudai. Hela unapeleka wapi?
Yaani hata nikikwambia hutanielewa. Kinahitajika muda ili unielewe. Hebu shika hii.
Nyeo, kumbe hela unayo eh? Mpaka tuanze kupigizana kelele.
Subiri mimi nitangulie.
Lakini Butua unajua una makusudi wewe.
Wewe, kilichokuleta hapa ni nini? Eh? Umeshindwa kunipigia simu mpaka unakuja nyumbani?
Simu yangu ilizima chaji na vile vile ilikuwa na salio. Ina maana umeshasahau jukumu lako, si ndio?
We mwanamke, hebu subiri hapo kwanza. Hivi nyie mnajitoa akili, si ndio?
Amna.
Jana sikuambia kama kuna kikao? Alafu wote mkajifanya mko bize yani.
Ah, kuna vitu tu viliingiliana. Ila nitamfikishia salamu hizo na mwenzangu.
Vimeingiliana au sio? Sasa mwambie vitu vimeingiliana mpaka kwenye kodi, mwezi ujao napandisha kodi na sitaki masiara.
Sawa.
Wewe itikia tu. Nyie naona tunakoelekea tutapelekana gerezani.
Bora wapi?
Ah. Basi sawa, hamna shida. Limeisha hilo.
Wewe umeanza lini tabia ya kuongelea na simu chooni? Haujui kule kama kuna vitu vichafu? Vikikukumba ndo tunaanza kupelekana hospitali tena kukimbizana mbio mbio.
Kuna simu nyingine ikiita unatakiwa upokee hapo hapo, haijalishi uko wapi. Alafu nitapishana na vitu.
Sawa. Na mimi nikitoka zangu huku naondoka moja kwa moja. Alafu fanya mpango uonane na mwenye nyumba, maana kashaanza gubu.
Sawa, nitamalizana nayo usijali.
Kinu. Unajua kuna vitu vingine yani mtu unakuwa kama mtoto yani.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu. Piga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Bora wapi kueleza majirani, kukaa nayo chumbani.
Vipi ndugu yangu? Lile jambo ushalikamilisha?
Nifanikishe wapi? Hela yenyewe nimepata nusu. Ila kuna mchongo na usikilizia. Kama ukikaa sawa, wewe mwenyewe utaona.
Unajua kinachokuponza hauhitaji vitu vidogo na hauna uvumilivu unapoviona vitu vikubwa. Na lile godoro liko linatosha kabisa pale. Na hiyo hela usingefanyia vitu vingine.
Unajua kuna kitu ambacho unashindwa kukielewa. Siku zote mawazo yangu mimi hayafanani na ya kwenu. Alafu mimi nikiamua kitu nimeamua. Yaani namaanisha nikinunua kitu nimenunua. Sijui umenielewa?
Sawa poa, wewe si ndo mwenye chumba bwana.
Bora wapi, bora wapi,
Hivi mimi mara ngapi nakwambia ukitoka wewe unatoka na simu yako? Eh? Wewe kwa nini unapenda tutafutane kama watu wa zamani? Hayo mambo mimi huaga siyawezi ujue.
Sasa mimi nitakaje ndani kama utumbo?
Wewe usinijibu majibu yako mimi ya kipumbavu. Sasa kama huwezi kukaa ndani kama utumbo, hai, shika hiyo funguo. Nenda kaendesha pikipiki, alafu mimi nakaa ndani, wewe lete hela ya chakula.
Simu yangu ilizima chaji na humu ndani umeme umeisha. Unadhani mimi ningefanyaje? Alafu mbona unapenda kunishtumu bila kutaka kujua sababu?
Kwa nini usingenipa jibu hilo toka mwanzo? Kwa sababu mimi dhumuni langu ni kutumie umeme ili wewe uingize.
Sasa hilo nalo kutaka kunisumbua mimi? Kuna maana gani wewe kuwa na pikipiki? Si ungekuja mwenyewe uingize huo umeme?
Hivi una akili timamu wewe? Wewe kunijibu mimi mambo yako ya kijeuri? Unampata wapi ujasiri?
Unaniumiza.
Nakuumiza nini? Nakuumiza nini?
Unaniumiza.
Tena wewe ole wako siku nyingine kwa siku nasikia mambo ya kipuzi puzi.
Unaniumiza.
Leta funguo yangu, leta. Leta leta. Hiyo ni kwanza.
bora wapi, bora wapi, bora wapi, bora wapi? Oh, oh, bora wapi, bora wapi? Ooh, ooh, bora wapi? Ooh, bora wapi? Penzi tulia.
Halo.
Hey, vipi?
Uko wapi?
Niko mgundini hapa.
Sawa, njoo chapo basi unipeleke Keko. Kuna issue nataka nikafuate kwa.
Haya poa, chapu nakuja hapo.
Hapo. Kizibo. Kizibo. Njoo mara moja. Sikia, mimi nataka nitoke mara moja, naenda Keko. Malizia ile kazi ya yule dada, kile kiti chake anakuja kuchukua, kaniambia mida ya saa 8. Umeelewa sijui? Alafu usisahau atakuachia shilingi 50,000. Naomba nikute ndugu yangu.
Sawa, haina shida.
Wekino vipi? Mbona nimemwona shemeji pale akiwa spidi? Nikahisi huenda huku kuna tatizo.
Matatizo yatakosekanaje ikiwa kila siku ameshazoea kucheza na mwili wangu?
Kwani hivi nyinyi shida yenu hasa ni nini? Eh? Maana ili jambo kwenu linakuwa la mwendelezo. Mkipumzika siku mbili, ya tatu mnarudia vile vile. Mnaanza kushikana milini tena.
Kuna kitu nahitaji nikwambie, lakini nakuomba sana iwe siri yako. Sitaki ajue chochote hii.
Kitu gani hiko? Mbona unanitisha? Na jambo gani ambalo mimi natakiwa nijue afu ndani yako asijue?
Mimi nina ujauzito wa mwezi mmoja, na hii mimba sio ya kwake, ila sihitaji ajue chochote.
Yaani Kinu, Katika jambo la kipumbavu ulilofanya ni hili. Unawezaje kushika ujauzito kipumbavu kama hivi? Eh? Ikiwa njia zote nilikufundisha. Haya, hiyo mimba ya nani?
Acha tu. Leo siko sawa. Ila nikitulia nitakwambia.
Sawa. Wacha mimi nikakusanya oda ya chakula.
Haya, baadaye.
Kinu.
Bora wapi? Bora wapi?
Pole sana. Nikuombe kitu kimoja. Katika maisha kuna kuchagua. Na lile lilikuwa chaguzi bora kwako. Binafsi nimepambana kwa kile kiasi ambacho ulikuwa unakihitaji, lakini nimechemka. Chukua hiki. Naona utakuwa mwanzo mzuri wa jambo letu.
Sawa, ila jitahidi maana muda unazidi kwenda.
Usihofu. Mimi nipo kwa ajili ya hilo.
Bora wapi? Oh, bora wapi? Kusema ukweli usinitapeli. Bora wapi? Mapenzi nayoona kama si ya kweli.
Hivi mara ya mwisho Kinu kuja hapa nyumbani ni lini?
Sikumbuki. Vipi wewe ulienda? Na mbona umeniuliza hivi?
Hapana, mimi nimekuuliza tu. Kwa sababu sio kawaida yake. Huwa anakujaga, na ndio maana nimeuliza kwa sababu simuoni.
Ukiona hivyo yuko busy na mambo yake. Na kama akipata muda atakuja hapa. Na vipi wewe swala lako na Ayman? Umeshamalizana naye? Yaani namaanisha umeshamlipa deni lake? Maana mimi masuala madeni nishachoka kuyasikiliza.
Nimefanikiwa kumpa nusu. Iko kiasi kingine nikipiga piga nitampa.
Hivi mume wangu, ngoja mimi nikuulize swali. Wewe hiyo kazi unaofanya unalipwa kwa mwezi au kwa wiki? Maana unanichanganya, hamna hata siku moja ulikuja hapa na hela nyingi ukaniambia mke wangu hii nimelipwa. Ndio kwanza madeni tu unaoniletea hapa.
Hilo sasa ni jukumu langu. Cha muhimu unakula na tekeleza majukumu yote yanayokuhusu.
Ah. Nimependa majibu yako. Mazuri sana. Tuendelee tu. Ipo siku utajikanyaga kwangu.
Mamangu. Oh.
Wewe unanitafutia mimi sababu tu. Nilivyokupiga wala sikukugusa tumboni. Eh? Hayo yote ni makusudi ili usipike chakula. Na kwa hili umefanikiwa mamangu.
Tumbo linanisumbua sana mwenzio. Naomba unielewe.
Nitakuelewa vipi ikiwa mimi mwenyewe nina njaa? Sasa wewe baki na jeuri yako. Mimi ninaenda kula chipsi kwa sababu hapa mwenzako nishashindwa kuvumilia. Mikazo zero.
Naomba uniletee basi hata kidogo. Mwenzio naumwa.
Beberu.
Yawe ya siri, majirani wasiwe majasiri kuwasemea, oh, kuwaonea. Mapenzi yenu yawe ya siri, majirani wasipate nafasi hata kusema ya kweli. Muyaweke hadharani ni vibaya, muyafanye.
Wewe wewe mara ngapi nakwambia ukiwa unafanya mambo yako hayo, wewe unafungua dirisha basi. Wewe hujali hata afya ya mwenzio.
Mimi nimefanya hivi makusudi ili wewe uwahi kuamka. Na kingine mimi siwezi kuacha kufanya dawa zangu kwa ajili yako wewe, kwa sababu zinanisaidia mimi kwenye kazi zangu. Mwangalie kwanza.
Kaga hivyo hivyo. Wenzao tunafanya mambo haya ya kwetu anatuendea, ona baki wewe utasugua msasa mpaka ukome.
Bora wapi? Oh, bora wapi?
Kijana, Kinu alikupa taarifa kwa muda unazidi kuisha,
Ndiyo mzee. Na nimeshaanza kulipambania hilo na yeye mwenyewe anajua.
ila umakini unahitajika. Zingatia hilo. Kwa nini kila siku mnakuwa na shida kwenye swala la umeme? Au mnataka nimwite fundi akate umeme kwenye chumba chenu?
Hapana mzee. Mipango yangu tu haijakaa sawa. Lakini ikikaa sawa, ila nitahakikisha ndani ya wiki hii kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa, jitahidi utimize hilo.
Sawa.
Huoni kama fezea hiyo? Eh? Umetoka ndani kwa kisingizio cha moshi. Haya, wewe uliyekuja huku nje, lipa sasa hilo deni la watu.
Haina shida, mimi nitalipa. Mimi si mtoto wa kiume. Alafu mbona umsalimii mzee? Kuna shida gani?
Yeye mwenyewe tu itakuwa kaamka vibaya. Angeanza kunisalimia mimi ningemuitikia. Kuna shida gani?
Posa. Hivi kati ya yeye na wewe nani anapaswa kumsalimia mwenzake? Nani mwenye umri mkubwa?
Butua, usitaki kuniharibia siku. Tumeshaanza kuvurugana toka tupo ndani. Niache, nimeshaoga dawa zangu, usinitilie kutu.
Bora wapi? Oh, bora wapi? Kusema ukweli usinitapeli,
Kwa hiyo kumbe kuzunguka kote kule kwenye maduka ya madawa, kumbe we mjamzito. Sasa kwa taarifa yako, mimi sina mpango wa kuwa na mtoto leo wala kesho.
Kwa maana yako hapo iko wapi? Au lengo lako hasa nini? Unataka hii mimba tuitoe au?
Ndio. Hilo ndio la maana kabla ya miezi haijaenda. We maisha yangu wenyewe unayaona, eh? Na masuala ya kubeba mimba ni mipango baina yangu mimi na wewe. Kwa nini wewe umejichukulia maamuzi mwenyewe?
Sawa, nipe hela nende nikaitoe.
Najua hiyo michezo unayotaka kunifanyia, hiyo mimba wewe hutoweza kuitoa. Ninakuletea dawa mimi mwenyewe.
yawe ya siri, majirani wasiwe majasiri kuwasemea, oh, kuwaonea. Mapenzi yenu yawe ya siri, majirani wasipate nafasi hata kusema ya kweli. Muyaweke hadharani ni vibaya, muyafanye siri, muyafungie chumbani, kabatini, muyamalize. Bora wapi kueleza majirani, kukaa nayo chumbani? Bora wapi kukimbia madeni na kulipa? Bora wapi shida ziishi, kesho tarudi, nani atakuona? Bora wapi? Awepo saa, emu tulia, msikize mumeo, mwisho tajua anayokuwazia mema huyo.
Bwana, vyote viko sawa? Sasa malizia na hii shughuli iishe.
Sasa hizi jamani.
Salama. Karibu mzee.
Asante. Samahani Ayman, nakuomba kidogo pembeni tuzungumze. Mimi ninajua kuna vitu vyangu vingi sana huwa unavitatua. Ila kwa hili naomba unisaidie sana.
Usijali, wewe niambie. Ni vingi tumesaidiana. Ikiwa hilo tu ambalo unataka kuniambia sasa hivi, nakusikiliza ndugu yangu.
Mke wangu ni mjamzito.
Chindole bwana. Sasa hilo si jambo la heri ndugu yangu. Kwanza hongera sana. Tena sana.
Hiyo sio heri. Hayo ni matatizo. Na mimi siko tayari kuwa na mtoto kwa kipindi hiki, maana maisha yangu ni magumu sana. Kwa hiyo msaada niliokuwa na uhitaji kutoka kwako, unikopeshe 100,000 tu ili nimpeleke akaitoe ile mimba. Maana nimeshaongea na dada wa dispensary, kaniambia hili inawezekana. Imebaki hela tu.
Ah. Ni wazo zuri kama haujajipanga kimaisha na kama hauko tayari kuwa na mtoto. Lakini kiukweli mimi sasa hivi sina pesa kabisa. Sina ndugu yangu. Ila wewe ndugu yangu siwezi kukutupa. Kuna mchongo nausikilizia kama ukitiki, mimi ndakupigia simu nikupe hiyo pesa.
Da, asante.
Mmeshindwa na bei nini? Maana wewe safari zako kidogo tu unahitaji pikipiki. Punguza mwili mzee.
Sasa bora ingekuwa hivyo. Mimi ni mjinga. Mimi nikajua nitia vitu vya maana, nitia upuzi tu. Mkewe ni mjamzito. Amenifuata ili nimkope hela eti ampeleke hospitalini akatoe mimba kwa kisingizio cha kusema maisha ni magumu. Sasa hayo ni akili au ni matope?
Mbona unataka kufanya maamuzi magumu sana? Unajua hadi leo hii kuna watu wanapitia changamoto ya uzazi na wanahangaika kwa muda mrefu, lakini wanashindwa kutatua hilo tatizo. Mzee, kwa nini usingemshauri asifanye hiko kitu ambacho anataka kukifanya?
Yaani hata mimi hicho ndicho ambacho nimemshauri. Ah, sema mjinga tu yule. Frankie, njoo mara moja. Sikia sasa. Nenda Keko, kanichukulie sasa namba 20. Uwai bwana. Sio napitia pitia kwenye mambo yako bwana, usinipotezee muda. Sawa?
Sawa. Vipi kuhusu sensila? Nipake kabisa baada ya kupiga msasa au niache mpaka utakapokuja kukagua?
Haina shida. Wewe utaendelea tu. Ila kafuate kwanza msasa.
Basi sawa kiongozi, hilo limeisha.
Bora wapi? Oh, bora wapi? Kusema ukweli usinitapeli.
Mdogo wangu vipi? Mbona saa hizi tena kulala kwenye mkeka?
Tumbo bado linanisumbua sana.
Dawa umeshatumia?
Ndiyo, dawa nimetumia, lakini maumivu bado ni makali sana. Na isitoshe, Chindole mwenyewe amesema hii mimba niitoe.
Uitoe? Uitoe kwa lipi? Ikiwa yeye sio mbebaji au ana mwanamke mwingine ambaye ana malengo naye tofauti na wewe?
Mimi najua basi dadangu. Mimi mwenyewe hapa nilipo hata sielewi.
Hatari. Ah, kanigee kwanza maji afu hayo mengine tutayazungumza. Wewe vipi? Eh? Wewe uliniambia umetumia dawa.
Ndiyo. Ila maumivu bado ni makali sana.
Kinu, msilete mzaa na uzazi. Kama yeye anajiona hayuko tayari, ni bora mkae chini muyazungumze. Maana unaweza kujisababishia matatizo makubwa. Sawa? Na hiyo hali ikiendelea nipigie simu. Mimi sitaki shida.
Sawa dadangu, sijali.
Sio nisijali, lazima nijali. Wewe unachukulia uzazi rahisi? Mbona unataka kujisababishia matatizo wewe?
Mzee, naomba unisaidie. Mimi nimepatwa na changamoto. Kuna mwanafunzi wa kidato cha tatu nimemtia mimba. Na hapa sina kitu. Kwa hiyo naomba unisaidie kama kuna dawa yoyote ya asili unayoifahamu nikampe ili niitoe. La sivyo mimi naiona jela hivi hivi na umri wangu mdogo mzee.
Sasa kijana, kwa nini usingecheza salama ikiwa unajua yeye ni mwanafunzi na wewe una mke?
Tuachane na hilo kwa sababu mimi tayari hapo nimeshateleza. Na kingine mimi sihitaji mke wangu alifahamu hili.
Mimi sio mganga, cha kukusaidia tu nitakutafutia majani ukayachemshe. Baada ya nusu saa utampa majibu, utaniletea.
Sawa. Hata hivyo pia utakuwa umenisaidia. Asante sana. Japokuwa sina cha kukupa.
Basi baadaye uje kuyachukua.
Bora wapi?
Nashukuru.
Vipi? Kilichokuleta huku nini ikiwa tayari tumeshamalizana nyumbani?
Posa, kilichonileta kwako ni bora zaidi na unatakiwa ukifanyie kazi kwa haraka sana.
Kwa nini usingenipigia simu? Na ungenikosa je? Ah, sema hiyo shida yako.
Kaa na mdogo wako, zungumza naye. Mumewe ana dhamira yeye kuitoa ile mimba. Mimi naamini mdogo wako anakusikiliza sana. Zungumza naye.
Wewe hayo yote umeyajuaje? Na hata kama ni kweli wewe anakuhusu nini? Eh? Labda wenyewe wana mipango ya kuzaa baadaye.
Sawa. Kama wewe dada yake umekubaliana na hilo swala, hamna shida.
Kwa hiyo mimi ninachokiongea hiki hakina maana eh?
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi kuhusu hilo.
Kinu, mbona mpaka sasa hivi sioni dalili yoyote ya kupikwa ikiwa dagaa na kila kitu kipo? Au mkaa umeisha?
Mkaa upo, ila nikisikia harufu ya dagaa nahisi kichefuchefu.
Hebu wewe nitolee ujinga wako hapa. Au dagaa wana muda gani humo ndani hicho kichefuchefu kikupate leo tu? Wewe tiba yako inakuja na hautosikia tena hali kama hiyo. Nipo hapa.
We mbona huna huruma lakini? Na ni binadamu gani usiyejali maumivu ya mwenzako?
Mimi siwezi kuyajali maumivu yako mpaka lengo langu litakapotimia. Kikubwa wewe kuwa mvumilivu tu.
Bora wapi? Oh, bora wapi? Kusema
Kwa inavyoonekana, dhumuni lake ni kuitoa kabisa ile mimba, ila kwa kukusaidia nitamuongopea, nitampatia dawa kukinga ile mimba, ingawa yeye atajua ni dawa ya kutoa ile mimba.
Utakuwa umefanya vizuri sana mzee Mabewa, ili sisi tubaki katika lengo letu, na utakuwa umenisaidia mno. Asante sana mzee.
Mwambie asiogope kuinywa kwa sababu haina madhara yoyote.
Sawa, nitajitahidi kuzungumza naye.
Kumbukeni siku zinakaribia kuisha.
Ehe, wifi yangu niambie, maana simu yako imenishtua.
Hapa kuna jambo limetokea. Kwa upande wangu ni baya, ila kwa mwenzangu yeye analiona liko sawa kabisa. Mimi ni mjamzito.
Hizi ni habari njema. Hongera, tunaenda kuongeza familia. Hasa kiupande wako lina ubaya gani?
Ndugu yako amesema tuitoe na hataki kusikia la mtu yoyote,
Wakati anazungumza mazungumzo hayo, alikuwa amekunywa au alikuwa macho makavu?
wala hakugusa kilevi cha aina yoyote. Na aliongea hivyo zaidi ya mara tatu kwamba hataki kuiona hii mimba kabisa.
Ili sasa nalisema mimi, hiyo mimba itakuwepo na wala haitotoka. Na yeye nitafanya naye mazungumzo. Usihofu wifi yangu, sawa?
Sawa ifi yangu, utakuwa umenisaidia sana kwenye hilo.
bora wapi? Oh, bora wapi?
Jitahidi atumie kama nilivyokuagiza, asiongeze wala kupunguza, na hakikisha unamsimamia wewe hapo.
Sawa, mimi nimekuelewa mzee.
Shemeji, mbona hivyo umekuja kwetu kimya kimya?
Niliitwa tu na mzee Mabewa. Kuna kamzigo kake amenipa, kuna sehemu nimpelekee.
Ah, sawa. Lakini hata hivyo kuna jambo nilikuwa nahitaji nije tuzungumze.
Haina shida. Wewe ukipata muda unaweza ukanipigia simu. Mimi najua utakuja tu.
Jambo lenyewe kubwa basi ni kuhusu tu hiyo mimba ya Kinu.
Sawa, tutalizungumzia hilo.
Mapenzi yenu yawe ya siri, majirani wasipate nafasi.
Za saizi jamani. Namuulizia Chindole, sijui mmenionea.
Hajafika kabisa maskani leo.
Ah, sawa. Baadaye basi.
Haya, asante.
Sasa hizi
Salama. Shida mzee Mabewa, mimi na wewe tunashindwa kuelewana kwa sababu huna dogo.
hata angekuwa nani, kwa waliowatenda sio madogo.
Sio madogo yapi? Ikiwa wewe lako ya kodi tu unadai kama ugomvi, hujui kukosa wewe? Eh? Ikiwa sisi ni wapangaji wako wa muda mrefu.
Ndio maana nikatumia busara kuongea na mumeo.
Ah, basi sawa, kama umeongea naye yeye, basi hiyo kodi ya miezi mitatu unaotudai atailipa yeye na sio mimi tena.
Hilo ni juu yenu. Mimi ninachohitaji nipate kodi yangu kwa wakati.
Sawa.
Muyaweke hadharani ni vibaya, muyafanye siri.
Kwani wewe dhumuni lako ni nini? Ikiwa wenzio tunatafuta watoto mpaka leo hatujafanikiwa, au wewe hutaki kuongeza familia?
Dada, kumbe hata wewe hizi taarifa tayari zimeshakufikia. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka mimi nifanye nini? Ikiwa mnaona kabisa mimi hali yangu ni ngumu na bodaboda yangu pia bado mimi sijamaliza mkataba. Alafu mbona mimi pindi ninapopatwa na shida simuoni mtu yoyote akiwa ananisaidia?
Sasa mimi hili swala nitaliingilia kati na msaada nitatoa. Nitahakikisha paka yule msichana anajifungua salama. We baki na huo ujinga wako.
Sasa hayo ni maamuzi ya kwako wewe, lakini hata mimi pia nina maamuzi yangu, na hata hichi ninachokifanya ni maamuzi yangu kwa sababu nina uwezo wa kuyaamua. Mbona na miti tena unaenda kuvua ama ni nini? Maana naona leo hadi shungi umetinga juu.
Ili jiti wewe achana nalo. Pasi yangu iko wapi?
Yaani hilo pasi unavyoulizia unaweza ukasema jipya vile, wakati lina maplasta kibao unaweza ukasema mtu kaweka ogo leo afu bado liko jeupe. Haya, shika pasi yako.
Aha, ndio maana unaleta jeuri. Sasa ikiwa ogo la mkono au ogo la kidole, hii ni ya kwangu mimi na ndo naitumia, wewe ukaja kwangu kuiazima. Sasa siku nyingine utoe hizo fito zako uje pale kwangu uje kuliazima ili ogo la mkono ukanyoshe nguo zako. Ndugu yangu nakutoa mishale.
Na wewe usichokijua, mimi mwenzako zamani nilikuwa nina pasi kwa kutumia sufuria. Ninachukua sufuria langu ninaliweka pale, ninachukua mkaa wenye moto kibao, nikiweka suruali yangu, nikifanya zing kama avieta imekula hela za watu.
Safi, hiyo nzuri. Sasa cha kufanya, kaongeze masufuria mengine kwa ajili ya kunyoshea.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku